Tulikutana na Voice kupitia mradi ambao ulikuwa unalenga kujengea uwezo wanawake kwenye eneo la fashion na sanaa.
Mafunzo ya batiki ambayo niliyapata kwenye taasisi ya YEMCO, cha kwanza inaniingizia kipato kwa kuwafundisha watu na pia kwa kutengeneza na kuuza. Na faida nyingine ambayo nimeipata kupitia batiki nikiwa ndani ya YEMCO, nimenunua viwanja viwili. Nimenunua kimoja kiko Dodoma na kingine kiko Picha ya Ndege Sofu. Na faida nyingine ni kujuana na watu, maana saizi ninajuana na watu ni wengi wengi wengi, na ananisaidia pia kutoa hisa kulingana na pesa ambayo naipata kwenye batiki.
Upatikanaji wa hawa wanawake tuliwapata kupitia vikundi. Kwa hiyo tukachagua wanawake wachache kama sample ambao walikuwa na changamoto kubwa zaidi kwenye eneo la fashion, lakini pia kwenye eneo la sanaa, na kuweza kuangalia sasa namna ambavyo tunaweza tukawatengenezea mfumo ambao unaweza ukabadilisha sasa maisha yao.
Na watoto wawili na wanasoma kutegemea kazi yangu hii. Nashona nguo za kike, za kiume baadhi, na naendelea kujifunza. Yaani toka nimeanza pale YEMCO mpaka sasa hivi na mabadiliko makubwa sana. Maana mimi nimeanza kushona nilikuwa sina kiwanja. Sasa hivi hivyo naenda huko nakopa hela, nikanunua kiwanja, nikakopa hela nikaanza kujenga. Sasa hivi ipo kwenye linta. Sasa hivi hapa na mpango nifanye nikakope tena nimalizie.
Kwa hiyo kazi yetu sisi kama taasisi ya YEMCO imekuwa ni kuwajengea uwezo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuweza kujikwamua kiuchumi kwa kutumia vipaji walivyo navyo na kutumia ujasiriamali ambao tunawajengea uwezo. Sisi tunaishukuru sana Voice kwa kazi kubwa ambayo imefanya ya kutupa kazi ya kuweza kuwaelimisha watu na kubadilisha maisha ya watu. Na tumewajengea uwezo kwanza katika kuwa bora katika kazi zao, lakini pili kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo baada ya kuwa na uwezo wa kuingiza sasa kipato, tukawajengea uwezo wa wao vile vipato wanavyovipata kwenda kuboresha maisha ya majumbani kwao.
Kabla sijaanza YEMCO nilikuwa mama tu wa nyumbani, najua kazi yangu ya kushona, lakini nilikuwa sijaitilia maanani. Nikampata dada yangu akanipeleka YEMCO. YEMCO nikajifunza, kuna vitu vingi sana nimejifunza kuhusu ujasiriamali na utendaji wa kazi. Nimeenda nimejifunza funza, baada ya miezi 6, miezi 5 nimekuja kufungua hapa na nikapata wateja kupitia YEMCO, na watu wengi sasa hivi wananijua, wakipita, nilivyokuwa nyumbani walikuwa waniona. Sasa hivi hapa nipo nje, kila mtu akipita ananiona. Kwa hiyo yani inanipa ujasiri.
Na leo tunawaona wanawake ambao wamepita kwenye mradi kama wanawake vinara ambao wale walikuwa hawawezi kuanza wameanza, wamebadilisha wengine maisha ya familia zao, wengine wamejenga kwenye familia zao, ambao haikuwa ni kitu ambacho kinachotarajiwa na haikuwa ni kitu ambacho kinachoaminika kwa mwanamke.
Nilivyoona kama mimi sasa hivi ninaweza kujipatia kipato changu kidogo, nikakopa mkopo. Mkopo nimepata kule kwenye kikundi YEMCO. Nikaenda kununua kiwanja, nikarejesha, nikamaliza, nikakopa tena, nikaenda kuweka msingi. Nikakopa tena, nimejenga mpaka kwenye linta, bado sijafunga linta. Ila yani inanipeleka kwa ajili ya mikopo ile ya kule YEMCO.
Kwa hiyo kupitia mradi kwetu sisi kama taasisi tumeweza kufikia lile lengo ambalo tulikuwa tunalitaka la kuweza kumwezesha mwanamke kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mwanamke na maisha ya familia.
Kabla sijaingia YEMCO nilikuwa najishughulisha na uuzaji wa viazi ambavyo nilikuwa navitoa Morogoro napeleka Lushoto, na pia nilikuwa najishughulisha pia na miogo, natoa Tanga mjini napeleka Lushoto kwa ajili ya kukaanga. Kipato cha nilichokuwa nakipata ni kidogo, na viazi vyenyewe pia vilikuwa vya msimu. Na kaanga miogo kipato nacho kilikuwa ni kile kile, ni kidogo ambacho kilikuwa ni akinikizi. Baada ya hapo nilikuja nikakutana na dada mmoja, yeye ndo alinipa maelekezo kuwa kuna taasisi ya VICOBA ya YEMCO. Kwa hiyo niliweza kujikita na mafunzo ya batiki ambayo niliyapata kutoka YEMCO. Nikaanza kutengeneza kidogo kidogo huku nikiwa ndani ya kikundi ambacho kinasimamiwa na hiyo taasisi. Nikaweza kujipatia mkopo kutoka kwenye kikundi ambacho nilikuwepo. Ndio nikaanza kutengeneza batiki kwa sababu tayari mafunzo nilikuwa nimeshayapata.
Kupitia YEMCO. Kwa hiyo mpaka leo ninatengeneza batiki pamoja na kufundisha. Na namshukuru Mungu kwa masoko nayapata. Kipato ambacho nilikuwa nakipata awali kwenye viazi na miogo ni tofauti na kipato ambacho nakipata kwenye batiki. Kwa sasa hivi nina uwezo wa kutengeneza hata batiki 30 kwa siku, ambao si chini ya 750,000, kwa sababu kila batiki nauza 25,000 rejareja.
Sisi bila Voice tusingefika mahali ambapo tumefika leo. Tusingeweza kuigusa jamii kama ambavyo tumeiweza kuigusa jamii. Kwa hiyo Voice ni kitu kikubwa sana na ni msaada mkubwa sana. Uwepo wa miradi kama hii ni sehemu ya ukombozi wa maisha ya mwanamke, inabadilisha maisha ya jamii, kwa sababu mwanamke anapokuwa amewezeshwa, maana yake jamii nzima inawezeshwa. Kwa hiyo kama Voice itaendelea na hii miradi, tutarajie kuiona Tanzania isiyokuwa na umaskini. Tutarajie kuona Tanzania isiyokuwa na manyanyaso ya mwanamke.
Matarajio yangu ya mbeleni, niwe na ofisi yangu kubwa, niwe na wanafunzi wengi. Hata muda mwingine mwenyewe sipowepo kazini nafanya mambo yangu, ila najua kazini kazi inaenda.
Matarajio yangu ya baadaye ni kuanzisha kiwanda kwa ajili ya kuwasaidia wamama ambao ni single mother ili waweze kunyanyuka wafike mpaka hapa nilipofika mimi au zaidi yangu mimi.
Tumeweza kufikia idadi ya watu kwa awali kwa kiwango ambacho tumeweza kukipata kutoka Voice. Lakini sasa tunataka kufikia wengi zaidi. Tunataka kufika mikoani pia. Tunataka kufikia idadi kubwa ambayo hatujaifikia kwa wakati huu. Kwa sababu tunaamini kama tutaongeza idadi ya watu tuliowafikia kutokea kwenye hii idadi ndogo, tutakuwa tumeleta mabadiliko makubwa sana.